Kwa hilo ni sasa hapa ndio mahali ambako skadi, ndio sehemu ambako mizinga ya mabomu imesetiwa kwa ajili ya kukutesa wewe kwenye huu mti. Mizinga ya mabomu imesetiwa hapa, na hiyo mizinga imesetiwa ili kukuteketeza, ili kukuharibia maisha yako. Kwa hiyo ni mti mkubwa, lakini ukiangalia hapa mabomu yamesetiwa hapa, na haya mabomu yamesetiwa ili kukutesa wewe, ili kukuharibia kwamba usiweze tena kuendelea, maisha yako yasifanikiwe. Hapa ndiko mahali ambako mwana wa Mungu maisha yako yamefungwa. Hapa ndio mahali ambako biashara yako imefungiwa, kwenye huu mti mkubwa kama huu unaouona. Ndio mahali ambako kila kitu kimefungiwa hapo. Kwa hiyo shetani anafanya kazi hiyo ya kukufunga kwenye eneo kama hilo, kwenye miti kama hii, kwenye makaburi kama haya, ili wewe tena usiweze kufanikiwa, ili wewe tena usiweze kuinuka, na mipango yako isiweze kwenda, na kazi yako isiweze kufanikiwa. Hapa ndio mahali ambako mabomu yanasetiwa kwa ajili ya watu kuteketea na kuharibiwa. Kwa hiyo mwana wa Mungu, mahali ambako umefungiwa wewe ndio hapa. Kwa hiyo usipokubali kutafuta namna ya kumtafuta Mungu, unajikuta unateseka, unapata shida. Kumbe kwenye miti mikubwa kama hii ndio mahali ambako maisha yako yamefungiwa hapa. Umefungiwa hapo na hauwezi ukatoka hapo mpaka mtumishi aje akutoe hapo, na mambo yako yote hayawezi kuwa sawa mpaka uweze kunyofolewa kutoka hapo. Na ndiyo maana nasema kwamba mahali hapa ni mahali ambako mashetani yanakusanyika, vikao vya mapepo vinafanyika ili kukuharibia we maisha yako. Mwana wa Mungu, kumbuka kwamba mahali hapa ndio mahali ambako watu wanafungwa. Mwana wa Mungu, Bwana Yesu atakufungua pale utakapoamini haya ninayozungumza. Amini hivi leo ili Mungu akuponye, ili akutoe kwenye shida hiyo.